Neno la Mungu ambalo litatuongoza siku hii ya leo. Asante sana Praise, Mungu awabariki. Natoka kwenye kile kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote. Waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ile ya pili mstari wa 14 mpaka mstari wa 18, lakini pia tutasoma pamoja mstari wa 26. Kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ile ya pili mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Tatamani sana wote kwa pamoja tutasoma mstari wa 26. Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nioneshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonesha imani yangu kwa njia ya matendo. Mstari 26, naomba tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Turudie tena kwa mara ya pili. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amen ya watu wachache wanaosaidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema hata sasa tumetetewa na tumepiganiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, hatuna msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa katika Bwana, kwenye kalenda yetu ya KKKT tumepewa somo lenye kichwa kinachosema imani isiyo na mashaka. Imani isiyo na mashaka. Na neno hili ambalo tumelisoma kwenye hichi kitabu cha waraka wa Yakobo, hiyo sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 18, ni mistari ambayo mkazo wake uko kwenye imani. Mkazo wake uko kwenye imani. Lakini hii mistari ambayo mkazo wake uko kwenye imani haijaishia tu kuzungumzia imani kwa namna ya kawaida. Imeenda mbele zaidi, kwa sababu kinachotiwa mkazo hapa ni imani inayojidhihirisha kwa njia ya matendo. Ni imani inayofanya kazi kwa njia ya matendo. Ndio maana hapo kwenye mstari wa 14 anaanza kwa kusema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Hiyo imani yaweza kumwokoa? Hiyo imani yafaa nini? Hiyo imani yaweza kumsaidia nini? Anataka tuone umuhimu wa kuambatanisha imani zetu pamoja na matendo. Na imani iliyoambatana na matendo, tunasema kwamba hiyo imani iko hai. Tunasema hiyo imani iko hai. Kwa nini nakuambia hivyo? Ni kwa sababu imani isipokuwa na matendo, tunasema hiyo imani imekufa. Na ndio maana ukisoma huo mstari wa 17, Biblia inasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Na mstari 26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho au pasipo moyo umekufa, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na imani, lakini imani aliyo nayo imekufa.
Lakini mtu mwingine anaweza akawa na imani, lakini imani aliyo nayo huyo mtu iko hai. Kinachotofautisha imani ambayo iko hai na imani ambayo imekufa ni matendo. Kama imani ulio nayo imeambatana na matendo, matendo ni moyo katika imani, matendo ni moyo wa imani. Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo imani iko hai. Lakini kama una imani lakini imani yako haujaiambatanisha na matendo, tunasema ni imani lakini imekufa. Kwa hiyo zote zinaitwa imani. Ile itategemea sasa kama hiyo imani iko hai au imekufa. Lakini yote ni imani, iwe hai ni imani, iwe imekufa ni imani. Lakini imani inayoweza kumsaidia mtu, na imani inayoweza kumvusha mtu, na imani inayoweza kumfanya mtu akafika mahali ambapo Mungu amekusudia, ni imani iliyoambatana na matendo. Ni imani iliyoambatana na matendo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao wenye imani za kutuokoa roho zetu. Imani inayoweza kuokoa roho ya mtu ni imani iliyoambatana na matendo ndani yake. Ndio maana nakuambia habari hizi njema mchana wa leo, ili uwe na imani iliyoambatana na matendo kwenye maisha yako, ili hiyo imani ikusaidie kufika mbali. Na walioko hapa ambao wananiambia kwamba kuanzia leo tutakuwa na imani za kuokoa roho zetu, wapunge mikono namna hii wakisema ya kwamba tutakuwa tuna imani, na hiyo imani ni ya kuokoa roho zetu. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, imani inapoambatana na matendo inasababisha matokeo yaonekane kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu mtu mwenye imani lakini hana matendo, hiyo imani aliyo nayo haizai. Biblia inasema haizai. Ngoja nikuonyeshe hilo andiko kwenye hichi kitabu cha Yakobo, hiyo sura ya 2 mstari wa 20. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. Kwa hiyo imani ambayo inaweza kusababisha matokeo yaonekane kwenye maisha ya mtu ni imani ambayo iko hai. Na imani ambayo iko hai inayoweza kusababisha matokeo au kuzaliwa kwa vitu vipya ni imani iliyoambatana na matendo. Imani inapokuwa imeambatana na matendo inaleta matokeo, inasababisha matokeo. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza ya kwamba imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo unapokuwa na uhakika ndani yako, maana yake una imani. Na imani kwa kawaida inakaa ndani ya moyo wa mtu. Imani kwa kawaida inakaa moyoni. Imani inakaa moyoni. Imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Ngoja tusome hilo andiko moja, kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unaona hapo anaposema kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini. Kitu gani hapo anatuonyesha? Ni kwamba imani inakaa moyoni. Moyo wa mtu ndio unaobeba imani. Na mtu akishakuwa na imani ndani ya moyo wake, atazungumza kinachoendana na aina ya imani iliyoko ndani ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu kinachobeba imani ni moyo. Ndio maana hapo anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kwa sababu imani inakaa ndani ya moyo. Imani inakaa ndani ya moyo. Kwa hiyo adui akitaka kumkwamisha mtu mahali popote, adui akitaka kumvuruga mtu mahali popote, adui akitaka kuachilia mashambulizi kwenye maisha ya mtu mahali popote, huwa anatafuta kwanza namna ya kudhibiti imani iliyoko ndani ya moyo wa mtu, namna ya kuua imani iliyoko ndani ya moyo wa mtu. Na ili kuua hiyo imani, anachokipanda kwenye moyo wa mtu, anachosababisha kitokee ni mashaka au kusitasita, kusitasita au mashaka. Adui anatengeneza mazingira ambayo yatakuwekea mashaka, Yatakuwekea hofu, yatasababisha hali ya kusitasita ndani yako. Na ukishakuwa na hiyo hali ya kusitasita au hali ya hofu ndani ya moyo au hali ya kutokuwa na amani ndani ya moyo, uwe na uhakika hapo hapo ndipo adui anapata mlango wa kuachilia mashambulizi kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana mtu akishtuka, hofu inapiga kwenye moyo moja kwa moja, kama ambavyo amani na imani inakaa ndani ya moyo. Imani na amani vinaenda pamoja. Mtu akiwa na imani, maana yake ana uhakika, na kama ana uhakika, maana yake huyo mtu yuko kwenye amani. Na mtu kama imani yake imepigwa na adui, kwa namna ambavyo adui ametengeneza mazingira ya kusababisha hofu, kusababisha mashaka, kusababisha hali ya kusitasita kwenye moyo wa huyo mtu, ili hali inapoingia kusitasita ndani ya ule moyo au mashaka ndani ya ule moyo, wakati ule ule ile imani inatoka. Hali ya mashaka ikiingia, imani inatoka. Imani ikiingia, mashaka yanatoka. Kwa ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa mfano, labda unaendesha gari, unaelekea upande huu, unaelekea upande huu, alafu ghafla ukagundua anayetokea upande ule kuja huku, wewe unaelekea upande huu, amekosea njia, amepoteza direction, anakufuata aje akugonge. Alafu ukajitahidi kuendesha gari ukakwepa ile ajali, lakini ikabaki kidogo ugongwe. Kitakachotokea, moyo utaingia hofu, utashtuka. Ule mshtuko utakaoingia ndani ya moyo, ule mshtuko utakaoingia ndani ya moyo utasababisha moyo kuanza kwenda mbio. Siku zote likitokea jambo la kumshtua mtu, moyo ndio unaanza kwenda mbio. Ule moyo kwenda mbio, wakati ule ule unasababisha na matokeo yaonekane nje. Hali imepiga kwenye moyo, hofu imeingia kwenye moyo, mashaka yameingia kwenye moyo, lakini angalia matokeo yake yanatokea kwa nje. Unashangaa nje umeanza kutetemeka, unashangaa nje umeanza kutokwa na jasho. Na unajua kuna tofauti kati ya jasho linalotokana na kufanya kazi kwa muda mrefu mwili ukachangamka sana, na jasho linalotoka kwa sababu ya wewe kushtuka. Sijui kama mmewahi kugundua kitu cha namna hiyo. Yaani kuna jasho ambalo huwa linatoka ikitokea tukio la kukushtua sana ikakusababishia hofu. Kuna jasho linatoka. Alafu kuna jasho linatoka kwa sababu umefanya kazi fulani ikakuchosha. Sasa inapotokea tukio la kukushtua namna hiyo, mbali na moyo kushtuka na moyo kuanza kwenda mbio, utajikuta matokeo yanatokea nje. Unajikuta unatetemeka tu, umeogopa, unatetemeka tu. Wakati huo huo unaweza ukashangaa limetokea na jasho fulani jembamba huku mgongoni, linaweza likatokea mpaka huku usoni, umeshtuka kweli yani. Matokeo yameonekana nje. Lakini angalia ile hofu ilivyokuja, ilipiga kwanza kwenye moyo, kama ambavyo imani inapokuwepo inaingia kwanza kwenye moyo. Lakini unapokuwa na imani thabiti ndani yako, imani iliyoambatana na matendo ndani yako, adui hataweza kukuzuia mahali popote. Walio na imani ndani yao hawazuiliki. Hakuna chochote kinachoweza kuwazuia, hakuna chochote kinachoweza kufanyika kizuizi kwao. Na ndio maana kama unakumbuka ule wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, wakiwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, wakiwa njiani wakakutana na bahari ya Shamu. Mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma kuna jeshi la Farao linakuja. Kwa nyuma kuna maadui, mbele kuna jeshi la Farao. Wale watu wasio na imani iliyoambatana na matendo ndani yao wakajikuta wananung'unika na kulalamika, wanamwambia Musa, Musa, mbona umetuleta tuje tufie jangwani? Mbona umetuleta tuje tufie huku jangwani? Mbona ungetuacha kule Misri, tungekufa, tungezikwa kwenye makaburi ya baba zetu. Kwa nini umetuleta tuje tufie huku jangwani? Musa akajitenga nao, akaenda kutafuta uso wa Bwana. Ikabidi akamuuliza Mungu, Mungu, umenisemesha kuwatoa watu kutoka Misri kuelekea Kanaani. Mungu, usikubali tuaibike hapa. Nyuma yetu kuna maadui zetu ambao ni jeshi la Farao. Wanatucheka, wanatuzomea, wanatuambia hapa ndio mwisho wetu. Wametuwekea mpaka ya kwamba kwa sababu mbele kuna bahari ya Shamu na wao wako nyuma, hapa ndio mwisho wetu. Wanatuzomea kwamba hatutaendelea zaidi hapa, na wametangaza ya kwamba wanatuua kwa sababu Farao walikuwa wanawazomea wana wa Israeli, wanawaambia mtaishia hapo, hamtaendelea zaidi hapo, maana mbele kuna bahari ya Shamu, hamtaendelea zaidi hapo. Kwa hiyo Musa akamwambia Mungu, Mungu, nimeisikia sauti yako, tufanyie njia pasipo na njia, tufungulie mlango Mungu. Mungu akamuuliza Musa, kwani Musa una nini mkononi? Una nini mkononi? Musa akasema nina ile fimbo, nina ile fimbo. Mungu akamwambia sasa nyanyuka, nyanyuka, tembea, nenda mpaka ilipo bahari ya Shamu, na utakapofika ilipo bahari ya Shamu, nyosha hiyo fimbo kwenye bahari, na bahari itagawanyika pande mbili, na mtavuka hapo, mtapenya hapo. Sitakubali kuwaibisha mbele ya maadui zenu. Ndipo akawaambia kwenye Kutoka 14 mstari wa 14 ya kwamba mimi nitawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Nataka nikuambie mchana huu wa leo, yawezekana kuna wakati mgumu unapitia, yawezekana kuna mambo yako hayaendi kama ambavyo umepanga, kama ambavyo umekusudia. Mbele yako unaona kuna bahari ya Shamu, nyuma yako unaona maadui zako wanakucheka, maadui zako wanakusema vibaya, wanafikiri kwamba utaishia hapo, wanafikiri kwamba hautatoboa. Natangaza mchana huu wa leo kwenye madhabahu, lazima utatoboa katika jina la Yesu, lazima utatoboa katika jina la Yesu. Oh, wale ambao wananiambia na wanasema pamoja nami, lazima tutoboe mwaka huu, lazima tutoboe, hata kama maadui zetu hawataki, lazima tutoboe, hata kama maadui zetu wanasema hapo ndio mwisho, lazima tutoboe. Wanyanyue mikono, wampe Bwana makofi yenye utukufu. Haleluya, haleluya. Wanasema kwamba lazima tutoboe. Oh, yawezekana wamekuwekea mipaka, wanasema kwamba huyu hatatoboa, hatatoboa kwenye hii ndoa, hatatoboa kwenye hayo mahusiano, hatatoboa kwenye hiyo biashara, hatatoboa kwenye hiyo familia. Nataka nikuambie, nikutangazie kwenye hii madhabahu ya kwamba lazima utatoboa katika jina la Yesu, lazima utatoboa katika jina la Yesu. Unaye Mungu wa yasiyowezekana. Mungu uliyembeba ndani yako ni mkuu sana kuliko bahari ya Shamu unayoiona mbele yako. Mungu uliyembeba ndani yako ni mkuu sana kuliko tatizo unaloliona mbele. Mungu uliyembeba ndani yako ni mkuu sana kuliko ugonjwa unaoona ndani yako. Lazima Bwana atatenda, lazima Bwana atatenda. Ayayayayayayaya. Wanaonielewa hapa ambao wanasema lazima Bwana atatenda, waongeze makofi kwa ajili ya Bwana, waongeze makofi kwa ajili ya Bwana. Lazima tutavuka katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Oh, yawezekana mchana wa leo hii ni sauti ya Mungu inakusemesha ya kwamba una nini mkononi, una nini mkononi, una nini mkononi. Yawezekana unaloliona mbele yako linahitaji tu kitu kidogo ulicho nacho mkononi, maana Mungu anathamini sana kidogo ulicho nacho mkononi kuliko kikubwa ambacho hauna. Kwa hiyo Mungu atatumia hicho kidogo ulicho nacho kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Una nini mkononi? Hicho kidogo Bwana atakitumia kukuvusha katika jina la Yesu. Amen, amen. Sikia nikwambie, wakati mwingine maadui zetu wametuwekea mipaka, wametuwekea mipaka, wanasema hatovuka hapa, hatopenya hapa, ngoja tuone kama atamaliza hiyo nyumba, ngoja tuone kama atapandishwa cheo, ngoja tuone kama atafanikiwa kwenye hiyo biashara, ngoja tuone kama atapona huo ugonjwa, ngoja tuone kama watoto wake watapenya, ngoja tuone kama hilo litatokea au lile litatokea. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakwenda kuwashangaza, Mungu anakwenda kuwashangaza. Mungu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Mungu anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Amekupaka mafuta kichwani na kikombe chako kinafurika. Lazima Bwana awashangaze katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Kikubwa unachotakiwa kuwa nacho ni imani pamoja na matendo. Imani pamoja na matendo. Unajua tunakwama maeneo mengi kwa sababu tunaishia tu kuamini. Kuamini haitoshi. Unafanya nini baada ya kuamini? Kwa sababu kuamini maana yake una uhakika, na kama una uhakika, tunachotarajia tukione Ni wewe kuchukua hatua inayoendana na uhakika ulioko ndani yako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Okay, ngoja tuendeni kwenye ule mstari ambao tumeusoma toka Sunday school. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Wangapi wanaofahamu huo mstari? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wangapi wanaofahamu? Wote tunaofahamu? Tunaofahamu kichwani? Okay, ngoja nione kama tunafahamu. Hapa ndo tutajua wenye akili ambazo zinanasa mambo vizuri na wenye akili ambazo hazishiki network vizuri. Okay, tuangaliane ili niwaangalie ambao wanasema na ambao hawasemi. Nataka tuliseme hilo andiko wote kwa pamoja, na tunasema kwa sauti. Kwa hiyo na wewe pia msikilize jirani yako ili ujue kwamba akili yake inashika network au haishiki network. Ngoja tuone. Kwa hiyo tunaisema kwa sauti. 1, 2, 3. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Okay, asante sana. Kumbe wote tuna akili zinatosha, akili za 5G zinashika network vizuri. Amen, amen. Sasa kwenye hilo andiko ambalo tumelisema, hilo andiko lina vipande vitatu ndani yake. Kipande cha kwanza ni hapo anaposema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa. Kipande cha pili, tafuteni nanyi mtaona. Kipande cha tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nisikilize kwa makini ili uelewe hichi kitu. Anaposema ombeni nanyi mtapewa, anazungumzia imani ambayo mtu anakuwa nayo wakati anaingia kwenye maombi. Kwa sababu unapoingia kwenye maombi kuomba, maana yake una imani iliyokusukuma kumwomba Mungu, na unaona kabisa kwamba kwa kweli kwenye hili eneo unahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni imani. Sasa baada ya kuamini namna hiyo ya kwamba ninaomba na Mungu anasikia maombi yangu, Biblia inasema wakati huo huo tayari umeshapewa. Wakati huo huo tayari umeshapewa. Sasa kwa sababu umeshapewa, kwa ile imani uliyokuwa nayo wakati unaomba, kumbuka maombi yanatakiwa yafanyike kwa imani. Tulisomewa lile somo la pili kwenye Marko 11:24 analosema, na yeyote myaombayo katika sala mkiamini, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo maombi yanafanyika kwa imani. Ile ni imani kamilifu, lakini haijawa bado na matendo. Sasa baada ya kuomba kuna hatua mbili kubwa. Ukitoka tu kwenye maombi, kinachofuata Biblia inasema tafuta, tafuta ili uone. Hivi kutafuta ni matendo au sio matendo? Kanisa nawauliza, kutafuta ni matendo au sio matendo? Tunaenda sawa. Kubisha ni matendo au sio matendo? Matendo. Kwa hiyo kumbe kwenye maombi, hatua tu ya kwanza ya kuomba ndio inayohitaji imani peke yake. Lakini mara baada ya kuomba unatakiwa uamini kwamba umekwisha kupokea na imekwisha kuwa yako. Na kwa sababu hiyo unahitajika uchukue hatua sasa kufanyia kazi kile ambacho umekiomba. Kufanyia kazi kile ambacho umekiomba. Watu wengi wanamwomba Mungu, Mungu tusaidie watoto wetu wafanye vizuri shuleni. Lakini unakuta huyo mtu hafuatilii maendeleo ya mtoto shuleni. Unakuta huyo mtu hatafuti mwalimu wa tuition wa kumfundisha mtoto. Anaishia tu kuomba kwamba Mungu mfanye mtoto wangu kuwa kichwa wala si mkia. Ila hatafuti mwalimu wa tuition, hafuatilii maendeleo ya mtoto shuleni, hafuatilii chochote kinachohusiana na maendeleo ya mtoto wake shuleni. Huyo mtu anakuwa ana imani lakini hana matendo. Kwa hiyo ni ngumu huyo mtu kuona matokeo. Ngumu huyo mtu kuona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu ana imani lakini hana matendo. Hana matendo. Okay. Wewe ni binti, unamwomba Mungu. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nipe mume. Mungu naomba unipe mume. Mungu naomba unipe mume. Lakini wewe ni mbaili, hauko tayari kutoa 30,000 usuke nywele nzuri kichwani. Kila siku unapiga twende kilioni nywele za buku, Sana umesuka Kilimanjaro. Alafu wewe ni binti unamwambia Mungu, Mungu naomba unisaidie, nipe mume, Mungu nipe mume. Au wakati mwingine unakuta kwa bahati mbaya sana hata nguo anazovaa kila wakati madera tu, dera hili dera lile, dera hili dera lile. Hajitunzi, hajipendi, hajitunzi, hajipendi. Kwa bahati mbaya sana vijana wa kiume kwa kipindi hiki wanaangalia pia mke ambaye yuko smart, ili ukija ukijifungua nyumbani kuwe kusafi, kwa sababu ukiwa uko rafu ukijifungua hiyo nyumba itakuwa inanuka mikojo ya mtoto muda wote, muda wote. Kwa hiyo lazima uwe smart. Unamwomba Mungu akusaidie. Baada ya maombi, chukua hatua, fanyia kazi kile ambacho umekiomba. Okay, unasema unampenda mume wako au unampenda mke wako. Kupenda ni imani, lakini kumwambia unampenda haitoshi, hiyo tayari ni imani. Lazima uambatanishe na matendo, na matendo ni nini? Kutoa kwa ajili yake. Sasa mtu unampenda, umpeleke zawadi hata siku moja, upeleke chochote hata siku moja. Akaja mwingine akawa anasema nakupenda, analeta na vizawadi zawadi, anakupenda, analeta na vizawadi zawadi. Utajikuta mambo yamebadilika taratibu. Lakini aliyesababisha ni wewe, kwa sababu kupenda ni imani, lakini kutoa kwa ajili ya unayempenda ni matendo yaliyoambatana na ile imani. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, baada ya kupenda akafanya nini? Kanisa, baada ya kupenda akafanya nini? Akatoa. Sasa unajifanya mgumu mgumu, hutaki kutoa zawadi, hutaki kutoa zawadi. Hiyo inakuwa ni imani, lakini haina matendo. Unamwambia Mungu, Mungu nisaidie nijenge nyumba. Mungu nahitaji unisaidie nijenge nyumba. Mungu nisaidie nijenge nyumba. Umeomba na umetoa sadaka, lakini Mungu anauliza una nini mkononi? Una nini mkononi? Mungu anatamani kuona hiyo imani ya kutamani kujenga imeambatana na matendo, na matendo ni kuanza na kile kidogo ulicho nacho mkononi. Kuanza na kile kidogo ulicho nacho mkononi. Mungu anakuuliza una nini mkononi? Unabaki tu kusema huna, wakati kuna 100,000 ilipita kwenye mikono yako ingetosha kununua matofali 100. Unasema huna, wakati kuna kitu Mungu alipitisha kwenye mikono. Kwa Mungu anakuangalia, anaona kwamba huyu anaomba kitu ambacho haamini kama anaweza kupata. Sijui kama tunaelewana. Unamwomba Mungu akupe gari. Mungu naomba unisaidie nipate gari. Okay, it's okay. Mungu ameelewa ya kwamba unahitaji kupata gari. Sawa, Mungu amekusikia. Lakini umekata leseni ambayo ni 70,000. Hauna leseni, unamwomba Mungu akupe gari. Haujaenda chuo cha udereva ambacho 100,000 tu ili angalau ujue kuendesha hilo gari. Halafu unamwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nipe gari. Mungu naomba unisaidie nipe gari. Mungu anakuangalia, anasema hivi huyu mtu yuko serious na anachokiomba au ananijaribu? Unajua kuna wakati Mungu anatuangalia, anaona kabisa kwa mbona kama huyu mtu ananijaribu, mbona kama huyu mtu ananijaribu. Siku moja nilikuwa naongea na kijana mmoja, alikuja ofisini kwa ajili ya kunitafuta ili niombe naye. Huyo kijana alipofika, actually alielekezwa kwangu na mtu mwingine. Kwa hiyo hajawahi kuniona. Akaja hapa kanisani. Alipofika hapa kanisani, nilikuwa niko nje. Kwa hiyo alipofika alinikuta maeneo ya pale nje. Akaniambia, brother, mambo vipi? Nikamwambia fresh. Kwema. Akaniambia kwema. Samahani say bro. Nikamwambia bila samahani, karibu. Kamanda namuulizia pastor mmoja anaitwa Lembalai. Nikamwambia unamfahamu? Akaniambia simfahamu, lakini nimeambiwa kwamba ni mweupe mweupe, mrefu mrefu, mzee mzee hivi, alafu Masai. Nikamwambia ukaambiwa kabisa ni mzee mzee? Akaniambia ndio. Nikamwambia ndio mimi hapa. Akaniambia ha, wewe ndo pastor? Nikamwambia ni mimi. Nikamwambia karibu twende nikakusikilize. Kwa hiyo tukaingia ofisini, nikawa namsikiliza. Huyo kijana ana diploma ya udaktari wa mifugo. Ana diploma ya udaktari wa mifugo. Alafu ana diploma Ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo hapo amekuja na vyeti vyake vya kutosha. Ananiambia, mtumishi, nimetembeza vyeti vyangu maeneo mengi kutafuta kazi, lakini mpaka leo tunavyozungumza sijapata kazi mtumishi. Mtumishi, nahitaji maombi yako ili niweze kuvuka nipate kazi, nipate kazi, kwa sababu na qualification mbili, na vyeti vya udaktari wa mifugo na vyeti vya swala la ufugaji na kilimo. Naomba uniombee mtumishi. Nikakaa naye, nikajua huyu kijana hapa tayari ana imani, lakini ameshindwa tu kuingiza imani yake kwenye matendo. Kwa hiyo nikakaa naye, kabla ya kumwombea nikamwambia ngoja nikufundishe. Nikaanza kumfundisha, nikamwelekeza, nikampa semina ya kutransform imani yake kwenda kwenye matendo. Nikamwambia wewe tayari Mungu amekubariki, unatembea na kazi alafu unatafuta kazi. Hilo ndio tatizo lako. Yaani tayari una kazi lakini unatafuta kazi. Nikamwambia kwani hujafundishwa kuhusu ufugaji wa kuku? Akaniambia nimefundishwa ufugaji wa kuku wa kila aina na najua kuku wa kila aina. Umefundishwa kuhusu ufugaji wa nguruwe? Anajua. Ufugaji wa nini? Anajua. Nikamwambia brother, hapa na kupiga maombi baada ya kutoka hapa, nenda kapambane kafuge, hiyo ndio kazi yako. Nenda kafuge, utakuja unishukuru hapa. Tukakubaliana hapo, nikampiga maombi. Baada ya maombi akaniambia, lakini pastor, mbona sijalipuka hata mapepo? Nikamwambia brother, una mapepo, tatizo ni akili yako. Nikamwambia kamanda, una mapepo, tatizo ni akili yako. Umeifunga sehemu moja, una pepo hata moja linalokuzuia. Kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo nikifuga nitafanikiwa. Nikamwambia utafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Akaenda akafuga. Alipoenda tu kusema anataka kufuga, kuna ndugu yake mmoja akampa vyumba viwili, akamwambia nakupa tu kama sadaka yangu, fuga. Alipoanza kufuga, alifuga kuku 1200, kuku wa nyama. Alipofuga kuku 1200 mpaka siku anakuja kuwatoa, wamebaki kuku 1100 na kitu, wamekufa kuku kadhaa tu, kuku 1100 na kitu. Aliwauza wale kuku. Alipomaliza kuwauza wale kuku, alikuja kuniona akaniambia, mtumishi, kweli nimeuona mkono wa Bwana. Unajua alileta na kuku wangapi? Wanne. Na mimi nikafika nyumbani nikanyanyua mikono juu, nikashusha shida chini, tukala kuku. Mbali na kula kuku, wapendwa katika Bwana, nilipewa fungu la 10, wadau, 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 wadau. Nilipewa fungu la 10 la kuku 1000. Nikasahau shida, nikanunua suti. Nataka nikuambie, unapobadilisha imani ulio nayo ukaipeleka kwenye matendo, kuna kitu ambacho kitatokea kwenye maisha yako. Unajua tatizo, tunaomba lakini tunabaki pale pale baada ya maombi, pale pale baada ya maombi. Baada ya kuomba, chukua hatua, fanyia kazi yale maombi ambayo umeomba. Umemwambia Mungu, Mungu naomba unisaidie nifungue biashara. Baada ya kuomba, una nini mkononi? Tumia hicho kidogo ulicho nacho, fanya mambo makubwa. Amen. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo hakikisha unafanyia imani yako kazi. Na wakati wowote ukiona unapita kwenye wakati mgumu na unakaribia kukata tamaa, unasikia hali ya kukata tamaa, mwambie Mungu, Mungu, huisha imani iliyoko ndani yangu. Huisha imani iliyoko ndani yangu. Kwa sababu imani ikihuika hautakwama. Lakini kama imani haijahuishwa iliyoko ndani, lazima kuna mahali utakwama, lazima kuna mahali utaishia. Lakini ukimwambia Mungu, Mungu huisha imani iliyoko ndani yangu, Mungu huisha imani iliyoko ndani yangu. Mungu akihuisha hiyo imani iliyoko ndani, lazima utavuka na utapenya katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kama umenielewa, tupungiane mkono. Sasa natamani tukamwombe Mungu tunapomaliza. Natamani tumuombe Mungu. Na moja ya maombi ambayo natamani tumuombe Mungu, natamani tumuombe Mungu akusaidie uwe mtu wa kuchukua hatua, kufanyia kazi ile imani iliyoko ndani, kuchukua hatua ya kiutendaji.
Baada ya kupata wazo, hilo wazo ni hatua ya kwanza ya imani. Lifanyie kazi, fanyia kazi imani na matendo. Naomba tusimame. Natamani tumwombe Mungu. Weka mkono wako kwenye moyo wako kwa imani, nikuombee. Mungu akakutane na haja ya moyo wako. Mungu akakutane na mahitaji yako. Mungu akakutane na kile ambacho una kiu, unatamani uone Mungu akifanya kwa ajili yako. Unatamani uone Mungu akitenda kwa ajili yako. Mungu akakutendee. Baba, katika jina la Yesu, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote na kitu chochote, ninakuja mbele za uso wako e Bwana, ninamsogeza mpendwa huyu mikononi mwako. Mungu mtakatifu, nikiomba neema yako juu yake, nikiomba utukufu wako juu yake. Baba, naomba ukajidhihirishe kwake na kwenye maisha yake. Baba, naomba ukatende kwake na kwenye maisha yake. Baba, yawezekana anapita kwenye kipindi kigumu. Mungu mtakatifu, naomba ukamtendee. Yawezekana anapita kwenye changamoto nzito. Mungu mtakatifu, naomba ukafanye njia na wepesi kwa ajili yake ili aweze kuvuka. Baba, usinyamaze kwa ajili yake. Baba, usitulie kwa ajili yake. Kama anapita kwenye wakati mgumu, Baba, huisha imani iliyoko ndani yake, huisha imani iliyoko ndani yake, huisha imani iliyoko ndani yake. Nguvu za giza waliokamata maisha yake na kuachilia hofu kwenye maisha yake katika jina la Yesu, au nguvu za giza waachie maisha yake, waachie maisha yake, waachie vitu vyake, waachie kila kilicho chake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, huisha imani zao, wawe watu wa kuchukua hatua baada ya kuomba. Baada ya kuomba wachukue hatua inayoendana na imani zilizoko ndani yao, ili Bwana waendelee kukuona wewe katika maisha yao, waendelee kukufurahia wewe katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, nimeomba nikiamini, nikijua ya kwamba utatenda, nikijua ya kwamba hutanyamaza, nikijua ya kwamba utamvusha baba yule, nikijua ya kwamba utamvusha mama yule, nikijua ya kwamba utamvusha dada yule, nikijua ya kwamba utamvusha kaka yule, nikijua ya kwamba utatuvusha sote kwa utukufu wa jina lako Kristo, nimeomba nikiamini, amen. Amini ya kwamba Mungu amekuvusha. Amini ya kwamba Mungu atakusaidia na mambo yote yataenda vizuri. Ongeza makofi yenye utukufu kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen, amen.